Wanangu wanakubali yeye ndo mara pake, mtoto pesa so silaha yake, kumlinda sana na lala na nepi yake. What's up? It's Magic Music Boy Darasa hapa.
Usinune kwa maneno ya majirani wanoko, hawaishi longolongo, vimaneno kama viroboto, wanakesha wakiomba unichapege mkongoto. Jamani sielewi, baby you are.
Kukushika ukanizungushia, kukomba round ukanizungusha, ukanambia why you worry G, tupo wote paka kuna kucha. Kukushika ukanizungushia, kukomba namba ukanizungusha, ukanambia why you worry G, tupo wote mpaka kuna kucha. Mimi ni Jiwarawara the conqueror finest of AR kibongo bongo, stick around kama unataka kupanua ubongo. Oi, si uongo. Mimi ni Jiwarawara the conqueror finest of AR, Mr. OG, I'm in the building baby. Yeah.
Of course ngoma inaitwa Siakti, ni ngoma mpya PNC.
Yes.
Yuko na Zaiid, unajua eh?
Sana sana sana.
Sasa tukasema kwa sababu ngoma yenyewe ndio hivi imekuja, kwa nini tusimtafute PNC aweze kunyosha maelezo sana ngoma yenyewe Siakti?
Apige story kidogo.
Ngoja tuseme naye kwanza tuone kama aliomo yamo.
Hello.
Yes, PNC.
Eh?
Mambo vipi mzee?
Bali, niambie.
Bwana Freshi Jongo hapa, kaka yako Ruvuma FM Radio.
Eh. Jana.
Bana nataka tupige story kidogo kuhusiana na ngoma yako Siakti.
Niambie.
Bana tujue pia idea ya ngoma yenyewe na vitu vingine. Tupige story kidogo.
Ah, sawa, ngoja nipunguze sauti ya redio.
Okay.
Sawa, tunaweza tukaongea.
Sawa, kwanza tujue idea ya ngoma yenyewe ikoje na ilikuwaje mpaka ikazaliwa ngoma inaitwa Siakti.
Ah, Siakti ni wimbo ambao tu nilikuwa na muongelea mtu, yani ongelea mwanamke.
Okay.
Nilikuwa ni kama mtu anaweza, mtu yote anaweza kamueleza, kwa sababu unapokuwa huko labda katika mihangaiko yako unaweza ukampenda mtu, lakini yeye akaona labda huyu mtu labda pengine ananiigizia tu, hata hana mapenzi, mbona muda mwingi anakuwa yuko busy tu na mambo yake, kumbe wewe japo uko busy lakini bado unamfikiria pia kichwani mwako.
Okay.
Yeye anakuwa anaona labda ile ubize na nini kama vile hauna mapenzi yale ya kutosha kwake. Kwa hiyo nimeongelea, nimempa moyo, nikamwambia mimi siachi, japokuwa unaona kama tofauti, lakini mimi nakupenda kweli, na mimi mwenyewe napambana ili siku moja nije niweze kukuoa.
Okay. Okay, round hii tumemwona Zaiid amekaa kwenye ngoma yako. Tujue Zaiid yeye ndo aliomba kukaa kwenye ngoma ama wewe uliona kwamba Zaiid anaweza kukaa na akafiti kwenye hiyo ngoma yako ambayo tunaita Siakti?
Wimbo wenyewe nilikuwa nimeufanya ni wa muda sana. Kwa hiyo nimeufanya muda mrefu sana, nikawa nimeuacha kwa sababu pia na nyimbo nyingi huwa nimezirekodi nimekaa nazo, lakini zingine zipo hazijaisha, kuna nimeziachia tu mageti nikisema nitakuja kumweka mtu basi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Zaiid pia imekuja kumwangukia hii hapo ngoma hiyo imekuja kumwangukia labda nani, uwepo wake umekuja kuwepo kwa sababu ni mtu ambaye pia namkubali sana toka muda, napenda anavyochana.
Okay. Okay.
Sasa ni mtu ambaye pia yani nilikuwa nakutana naye sana katika misele misele yangu, japo tunakuwa tunapanga tu, kuna siku tutafanya wimbo, tutafanya wimbo, lakini sasa bahati nzuri yani kama alipohamia producer wangu huyo Dupa, alipohamia kufanya kazi sasa hivi ofisi aliyopewa ndio ofisi ambapo Zaiid wanashinda mara nyingi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tukakutana tena ndio tukakumbushana, da ndugu yangu tena tumekutana hapa, wanabaki vizuri sana, kuna jambo na mimi nishafanya hapa muda mrefu tena, nahisi itakuwa iko inakufaa sana hiyo beat, hebu jaribu kuisikiliza.
Okay. Okay.
Sikiliza, alivyosikiliza basi akasema hii kweli inanifaa, tutafanya. Nimeondoka nikawa nimemwachia hiyo beat hapo na nini nyimbo hapo, aisikilize vizuri, aifanyie kazi. Kweli nikakuta kashafanya verse zake, kazi zilikuwa poa tu.
Umetuletea audio peke yake, video tuioni mzee. Mipango ikoje?
Kweli bwana, issue ya video ipo. Mimi mpaka sasa hivi nipo na hilo swala ndio nalifuatilia. Kwa hiyo muda wote tu video itatoka, kwa sababu nipo kwenye harakati hizo za kufanikisha hilo jambo.
Okay.
Kwa hiyo muda wote tu ile video itatoka, japokuwa ni kama imechelewa, lakini ni vile nakomaa. Unajua vitu vyote na aso mimi. Kwa hiyo kila kitu nakipeleka kadri ninavyokuwa na speed ninavyoenda na.
Okay. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba mpaka sasa hivi hauko chini ya management yoyote ile mzee?
Siko na management yoyote sasa hivi, niko mwenyewe. Ya mwisho ndio hiyo nani Mtanashati. Toka hapo siko na management yoyote, kwa tu nipo nimekaa mwenyewe na rekodi rekodi kazi zangu. Basi nimekaa nimeona sasa hivi ngoja nianze kuachia achia kazi zangu ambazo nimeshafanya muda wote nilipokuwa niko nimetulia.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ndio nimeanza kuziachia. Sasa hivi nitakomaa, nitakuwa achia ngoma zangu na video zitakuja.
Okay.
Yaani sasa hivi nakomaa mimi kama mimi, siko na management, japo sio kuwa sitaki kuwa na management, ikitokea pia ni jambo la heri, ila kwa sasa hivi lazima nikomae kuwaweka sawa mashabiki wangu kwanza.
Okay. Okay. Okay.
Najua kwa na miss kazi zangu, alafu muda mrefu nilikuwa niko kimya sana.
Okay. Okay. So kukaa kimya ilipelekea sababu ni hiyo hiyo kutokuwa na management, ama tu uliamua kwamba raundi hii nakaa kimya kidogo?
Huwezi kuamua hilo pia hiyo ni changamoto pia ya kutokuwa na management kwa upande wangu, kwa sababu mimi kwanza vitu vingi nilikuwa nimeshazoea, yani mtu anavifanya, yani wanafanya management ndio zinasimamia kila kitu.
Okay.
Management ya kuficha yani inasaidia sana, kwa sababu vitu vingi wewe utakuwa wewe ni mtelezo tu kwako, ni mteremko. Lakini sasa wewe hauko na management, inamaanisha wewe ndio kila kitu, upambane ya hela yote ili mambo yaweze kuenda kwa wakati, yaweze kuenda faster.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani management ilivyokuwa haipo, kwa nawaza sana naanzaje sasa mimi kama mimi kuweza kusimama nikakomaa na mambo yote huku, natakiwa uende ufuatilie hili ufuatilie lile, yaani hiyo ilikuwa inanifanya nakuwa na sita. Lakini sasa mwisho wa siku nayo nikaona inapoteza muda kusema nasubiri subiri, siku zinaisha zinaenda. Kwa hiyo bora niamue kukomaa, kama nitatokea management baadaye, sio mbaya, sikatai, nitakuwa ni vizuri, lakini nikute pia napambana, naanza kufanya mambo yangu pia, najizoesha na vitu vingine kuvifanya.
So toka umeachia Siati, unaonaje raia respond ile yani?
Sasa hilo swali ningefanya kukuuliza wewe kwa sababu uko kwenye media. Je, unavyokuwa uko kwenye unavyokuwa ukicheza kwenye vipindi vyako unaonaje mapokeo? Kwa sababu mimi ujue nimeachia ngoma, mimi naambiwa tu ngoma kali sana ngoma. Mimi mashabiki ni kawaida tu kuniambia tu kitu kizuri sana, kitu kizuri sana, tunakubali sijui nini. Lakini mwisho wa siku mimi kuweza kujua mapokezi yao ya ukweli ni yapi. Mengine yakuwa mapokezi ya ushabiki, ila mtu mwingine anaweza kaongea vitu vikawa viko kweli kabisa, wimbo kweli umeenda. Lakini mtu anaweza akasikia ngoma hata mbovu akasema nzuri sana, nzuri sana, ili mradi kakuambia wewe tu, kwa sababu anakushabikia.
Okay.
Lakini kwenye vipindi vyako hapo, nafikiri hapo ndio jibu linapatikana. Kama kazi pia inapata airtime ya kutosha, hapo unakuwa unajua kabisa mapokeo naona sio mabaya, anaenda hivi kutokana na jinsi inavyosapotiwa kazi yenyewe.
Okay. Kwenye social networks na vitu sehemu nyingine unapatikana vipi mzee? Kwa sababu raia watakutafuta pia wajue kwamba Shino anapatikana vipi.
Kwa social network mimi napatikana kama Instagram, napatikana PNC_Shino, na Facebook natumia PNC Shino.
Okay.
Ni hivyo napatikana sana sana, niko humo tu.
Okay.
Bado sijawa na mambo mengi sana.
So PNC, muda kama unatukata hivi, kamilisha zungumza na mashabiki mkoa wa Ruvuma na Mbinga kwa ujumla.
Mashabiki wangu, ngoma yangu ndio hii hapo mpya. Kikubwa tu nachohitaji kwenu mashabiki ni support, kwa sababu msanii, ili uwe msanii mzuri lazima uwe na mashabiki pia. Huwezi kufanya kitu chako afu ukose mashabiki ukajiita mimi msanii. Kwa hiyo mashabiki wakiwepo hapo ndio wanampa mtu nguvu ya kuweza kufanya kazi nzuri na zaidi zaidi na zaidi, yani kazi zikawa zinakuja nzuri zaidi, kwa sababu wananipa moyo, wana request kazi imetoka kama hivyo siaki ikiombwa Na hao mashabiki zangu.
Okay.
Kwa hiyo tayari inakuwa wananitia mimi moyo wa kuweza kufanya kazi zingine nzuri. Hakuna msanii ambaye alikuwa mzuri akawa leo mbaya. Siku zote atakuwa mzuri tu, kikubwa tu ni kutokupotea kwenye masikio ya watu. Hilo ndio lilikuwa limefanya mpaka watu wengi nimewapoteza. Kwa hiyo sasa hivi najitahidi sana kuwaweka karibu mashabiki wangu. Kama hivyo sitawaangusha, na kazi zitazidi kuja tu, na kazi ni kubwa. Nimefanya studio vile vile za kisasa kubwa. Kuna ngoma zaidi ya hiyo Siakti inakuja pia. Nimefanya studio mbalimbali kwa kina Moko, nimegusagusa kina Mr. T Touch huko. Kuna vitu vingi vinakuja, video pia ya Siakti inakuja. Kwa hiyo sitawaangusha, kikubwa tu wanipe nguvu, tupeane support ili ngoma ziendelee kwenda vizuri na kwenye chat hizo za media mbalimbali basi iwepo.
Okay, so bana, mimi nikushukuru sana PNC kwa time yako.
Haina noma, nashukuru sana kaka.
Bana, poa poa. So tukamilishe mzee.
Jizab.
Time kama imekimbia hivi.
Time sio rafiki sana sana sana, of course.
Tukukumbushe tu kwamba interview hapa kama ulimiss kuisikiliza, ingia kwenye account ya YouTube, ingia YouTube andika Jongo Classic, Jongo Classic, yani Jongo C L A S S I C, Jongo Classic. Kuna interview zote nimeziweka pale pia za wasanii unajua. Lakini kwenye Instagram page kuanzia leo, Instagram page yangu kuanzia leo official, niingia pale ni follow kwenye Instagram, andika Classic Jongo. Yaani sasa unageuza ile Classic Jongo. kwenye Instagram ni Classic Jongo.
Classic Jongo.
Kwenye YouTube channel yangu ile ambako naweka interview zote unaandika Jongo Classic. Unaingia pale unaangalia, una subscribe, unaweza kuacha comment pale chini, lakini kwenye Instagram page inafahamika kwa kuandika Classic Jongo, nageuza tu. Tunakamilisha eh?
Bana, tunakamilisha.
Sawa, mimi naitwa Grace nikapinga mtoto wa Majongo, kaka yako. Nilikuwa kwenye MIC.
Naitwa Salim Musa, DJ Mozo pia.
Yeme, brand new single ni ngoma ya Konde Sax inaitwa Mawe. Taarifa ya habari na kama kesho na ni siku.